Mchawi unaweza kumshauri. Tusibabaishwe na njaa za watu, njaa za watu, watu washibe matumbo waanze kutuumbisha. Mngeacha hata kupiga vitombo.
Ilikuwa tunaenda na wadogo wangu kuchunga ng'ombe, wakatangulia, mimi nikaenda kujisaidia. Mimi sasa nikajikuta niko na kakaangu. Kakaangu alikuwa anakula nyama.
Huyo kaka yako alitokaje nyumbani?
Kakaangu alidondokea kwenye maji. Nikamkuta sasa, akaniambia huku umefikaje? Nikamwambia hamna. Akakuja huyo mama akaanza kumwambia ulinde huyo mwenzako asije kutoroka. Akanishika mkono tukaenda ndani. Kila siku tulikuwa tunaletewa ugali na nyama, wakatuletea ugali na nyama. Alikuwa na chapo, alikuwa anafungia zizi la ng'ombe kwenye tai, ilikuwa kwenye tope. Lilikuwa lizito, alikuwa anashindwa kulibeba. Alikuwa lizito anashindwa kulibeba. Akishindwa tu kulibeba anapigwa. Alikuwa kapo kamjeledi anapigwa.
Anabeba ile tairi ili iweje?
Afungie ng'ombe.
Yaani aende kulima.
Ng'ombe zilikuwa zizini, asifungie. Zilikuwa zimeletwa jioni, asifungie. Hilo tai ilikuwa kwenye matope, akashindwa kulibeba. Akachapwa sasa, akalibeba, akafungia ng'ombe. Ndio tukaenda.
Mlikuwa mnaambiwaje?
Hamna hivyo hivyo, alikuwa wengine wananyanda, alikuwa anakuja anatuchungulia anarudi.
Mlikuwa mko watu wangapi humo ndani?
Tulikuwa wawili tu na kakaangu.
Haukuona watu wengine?
Wengine walikuwa nyumba nyingine.
Uliwafahamu?
Majina siwajui. Kuchunga, tulikuwa tunaenda kuchunga na kakaangu.
Na wao wale wengine ikawa kazi yao ni nini?
Wenyewe tulikuwa tunaenda kuchunga, tunawakuta wamekaa tu.
Tuendelee sasa.
Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi huu wa 4 majira ya saa 1. Huyo mtoto alikuwa ameenda kuchunga ng'ombe. Wakati wa kurudi na wenzake, huyo mtoto hakupatikana. Kesho yake tena huyo mtoto hakupatikana. Zikawa siku mbili. Tukaanza upelelezi kwa ndugu jamaa na marafiki pembeni pembeni kuuliziana, huyu mtoto wapi? Sasa ameelekea wapi? Tukawaulizia wale wenzake, vipi mlikuwa naye kule machungani? Jibu lake hakuna, hatukumuona. Ukawa utafutaji sasa. Tulitafuta mpaka muda wa wiki nzima. Siku ya 8 huyo mtoto akapatikana kwenye maeneo ya mtoni mtoni kule. Mama mmoja akaja ambaye ni mke wa Gili, akaleta habari, mtoto wenu si amepatikana kule mtoni mtoni, ambaye alikuwa amepatikana amepotea. Ilikuwa ni muda wa saa 7 tunakula ka ugali. Ugali tuliuacha, tukatoka haraka haraka maeneo yale kwenda kumfuatilia. Tukafuatilia maeneo yale ambayo tulikuwa tumeambiwa, hakuna. Tukazunguka, hakuna. Mke wangu sasa alikuwa amezunguka na binti yake, na mimi nikazunguka sehemu zingine katika utafutaji. Nikapigiwa simu na mke wangu, acha kutokomea kwenda mbali, huyu mtoto ameshapatikana, mvua inanyesha sasa, mida ya saa 11. Nikarudi. Nilipofika nyumbani, yuko wapi? Huyu hapa. Nikamtaka kumuulizia sasa huyo mtoto, we kijana ulikuwa wapi? Baba, tulikuwa tunachunga ng'ombe na kaka yangu yule aliye Lekebu ambaye ni kaka yake.
Labda alisema walikuwa wanalipwa ama kuchunga kawaida tu.
Sasa mlikuwa mnachungaje zile ng'ombe? Tulikuwa tunachunga tu na kaka. Halafu mnafanyaje? Wakati wa usiku tulikuwa tunakula ugali na nyama na huyo kaka.
Huyo kaka ameharibika kabisa, yani amenuka, yani mwili umezima mavidonda yote kabisa mwilini. Ukimwangalia anaangalia sehemu nyingine, manywele yameharibika, yamekuwa marefu mekundu, kucha kama za kuku. Nikasikitika kwa maelezo hayo. Ni hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Kwa maelezo yale nilichanganyikiwa, ikabidi afadhali kupiga yowe. Yowe ilipigwa na ilikung'utwa hasa hasa. Yowe ilikusanyika nyingi. Ni usiku sasa, uru umeingia majira ya 12 kuelekea saa 1. Naona sasa yowe ilipokusanyika, mwenyekiti wa kitongoji akasema kwamba sasa yowe imekusanyika, na hili jambo lilianzia polisi, maana niliripoti mpaka polisi siku zilipokuwa nyingi za kuweza kutafuta. Basi huyu mtoto apelekwe polisi kwenye maelezo pamoja na huyu mama ambaye ndiye alimleta na ndiye alikuwa amembana kwenye mji huo. Kesho atakuwa polisi. Huyo mama alipelekwa polisi kwa maelezo pamoja na huyo mtoto. Polisi ikasema kwamba yatakapoisha maelezo haya, yowe itaendelea kukaa litongo kama hili.
Hatukuaga mwili. Mwili hatukuaga vizuri mwili, maana walisema mtu wa kuzama kwenye maji anazikagwa tu, hakuna hata kuaga. Waliaga tu watu walimzika tu watu wakasambaa. Sasa nilipata uchungu sana, maana uchungu yani nilipata uchungu, ndio maana nikaona nipige yowe ingalao wananchi wanisaidie, maana kukuta mtoto yumo humo, alafu mtoto alikuwa anawataja watu wengi humo. Hali ya mtoto ila anajisikia pale kwenye nani hii sasa hivi kwenye kagidonda kale panauma akigusa, ila sasa hivi kama kipindi kile alipokuja alikuwa mtu wa ajabu mno, tena alikuwa ananuka, tena harufu mbaya, alikuwa ameisha mno, lakini afadhali sasa hivi.
Maana maelezo tumeshapata, tumeshanukuu. Kinachotakiwa tuende kwenye tukio alipopotelea nani mtoto, kisha tufanye maamuzi kama tulio yaweza kuyasikiliza. La kwanza, watakiwa kama watu hao watakiwa kwa swala la kwanza wahamishwe, kama kuna uwezekano hata makazi yao na vitu vyao viteketezwe na nyumba vibomolewe. Ndio maamuzi yanayotakiwa kufanyika. Maana kwamba tukishindwa kuchukua maamuzi, hata kesho hili swali litafanyaje? Litafanyika. Maana imeshindwa kutekeleza na kulichukulia maamuzi. Patoke kwenye makazi yetu, tuishi kwa amani.